Rudisha shukurani mingi kwa mimi naitwa Samuel Buru kutoka area ya Ruvere. Ile kitu tuko nayo ni kurudisha shukurani mingi kwa serikali kwa kulingana na vile inatufanyia kazi, sababu beleni tulikuwa naangalia tukaona serikali hakuna kitu inatufanyia, sababu ni leo tunaona serikali imeletwa sehemu hii, inaletwa sehemu ile ingine, lakini hakuna kitu ilikuwa nafanyika. Ng'ombe ikiibiwa, mabuzi ikiingiwa, ikifika kwa waya namna hiyo, hiyo maneno inaisha. Tukaona eri angalau Mungu atusaidie tuone kama hiyo maneno ya kufanya kazi kulingana na vile iko itatusaidia kidogo. Asante. Ilikuwa mategemeo letu, lakini wakati huu labda Mungu aliye na sisi na serikali itusikie, tuone kama tunaweza faidika na njia yoyote, sababu leo mimi siwezi fanya kazi. Kuchukua jembe niende kwa shamba kulima inakuwa gumu. Mtu akiwa na miaka 76 au 77 inakuwa gumu kuenda kibarua mahali, sababu hutaweza. Sasa ni Mungu atusaidie na nyinyi serikali mfanye kazi kwa bidii, muone ati tunafaidika sisi wenyewe.
Majina anaitwa Maina Ngugi kutoka Wangwashe, na leo tumekuja kutambua ng'ombe zetu ambazo zilikuwa zimeibiwa 2017 kuja mbele na watu wameziona, wengine tumeziona, naona kama watu wengi sana wametambua ng'ombe zao, na tunashukuru sana serikali ikiongozwa na County Commander Laikipia na timu yake ya operation sababu ya ushirikiano mzuri. Kwenda kutoa ng'ombe huko kuleta Laikipia Ranch, kuleta mpaka huku kwa wananchi, hapana kazi rahisi. So tungeomba ushirikiano wa wananchi na polisi uwepo na uwe mzuri. Tulikuwa tumefika hapa hali tunaona kama tukaruhusu hope ni kama hatutapata mifugo yetu, lakini tumeipata na tumeweza kuidentify na tunashukuru sana serikali yote. Tulikuwa tumepoteza matumaini sababu hiyo miaka ni mingi, halafu wamekuwa wakiiba usiku mchana, usiku mchana, wakimaliza wiki bila kuiba ni bahati. Tulikuwa tumepoteza matumaini, lakini sasa tumeona serikali iko na mkono mrefu na tutaendelea kupata mali yetu ambayo imepotea.
Tumesikia county commander akiongea kwamba wameweka troops zenye zinakuwa zikiround. Kuna any matumaini wizi umeenda chini ya?
Wizi umeenda chini kiasi kulingana na operation ambayo inaendelea na serikali bado inaweka jitihada kupambana na hawa. Sio kazi rahisi sababu huyo mtu akiwa msituni na bunduki ni hatari, na pia askari ni binadamu. Lakini tunaona wamejitahidi kabisa na wameweka juhudi kabisa. So tunashukuru sana na tunaona ni kama tutasaidika.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa?
Kwa majina yangu naitwa Eunice Mobi. Nina furaha kwa maana mimi naona ng'ombe yangu hapa kwa police station. Kwetu ni Kamweje location. Huko juu pale mnasikiaga iko maneno vita mingi kila siku kila siku, sisi hapana lalaga. Lakini kama siku hizi hii askari walikuja tunalala. Lakini jana usiku iko ng'ombe ingine iliibiwa ya neighbor yangu hapo tu karibu, ng'ombe mbili na mbuzi tano. Sasa tunafurahi kwa maana serikali ni mingi, na sasa tukiendelea hivyo tunaona hata wale hawanapata ng'ombe yao hapa, hata haya hawa itatokea, kwa maana serikali iko naweka jihadi ya kutolea sisi ng'ombe.
Zenye mnapitianga?
Umeweza kutambua ng'ombe yako?
Nikimiona nitatambua. Mashida ni mingi kama sasa sisi watu wazee, mtu hawezi kumaliza nini kushiba kifuti moja. Sasa tunafanyaga hivi, mtu akiwa na kang'ombe hata kamoja anauza tu kamasiwa hata kama ni chupa mbili, napata safuni, napata kila kitu we unakosa kwa nyumba. Sasa mtu analima tu pahali yake, lakini kwenda ati kutafuta una shida. Sasa mashida ni mingi.
Wakati hawa watu wamekuja, wakati hawa wezi wameingia kwa boma wanafanyaga nini na
Makiingia kwa boma, masikia ati wewe unasikia hawa mameingia, manapiga bunduki. Sasa makipiga bunduki mnalala chini. Kama iko na nyumba ya bau, sasa manapiga hata ndani. Sasa huwezi kupiga duru kwa maana unaona kama matakuta huko ndani. Sasa mtu ananyamaza tu, makafereka. Sasa hiyo unasikia kama muda wa dakika 30 au 40 ati mameenda, sasa ukaanza duru. Ukifika duru imefita na ikaingia kwa msituni.
Kwa hivyo mnapigaga duru kama zishaenda.
Kwa maana kwetu sisi ziko karibu sana na kuki na huko kwa Kuki Gallmann. Si iko karibu sana.
Asante sana.
Wananchi tukufu, waandishi wa habari, hamjambo.
Ningetaka siku ya leo niwaelezee ya kwamba tuko na multi agency operation ambaye tunaendelea Laikipia na Baringo, mpakani wa Laikipia Nature Conservancy. Tumeifanya kwa muda na tumewahi faulu kwa vitu zingine pamoja na ng'ombe ambapo mnaona hapa mbele yenu. Tuko na ng'ombe 191 ambayo tumenyang'anya mikora, ingawa walipoona polisi walitoroka wakaenda, na tukachukua hizo ng'ombe tuko nazo hivi sasa. Tunaambia wananchi, ikiwa uliwahi poteza ng'ombe yako uje hapa kwa polisi. Kuna vitu tungehitaji ukuje nayo, ukuje na OP number wakati ng'ombe yako ilipotea. Alama ya ng'ombe pia ni muhimu, na hata kara ya ng'ombe yako, ili ukiidentify hiyo ng'ombe tunakupea ng'ombe yako na unaenda naye, maana hatuna mahali tutaiweka, na ni ile tu tumejitolea kabisa kama serikali kufanya hii kazi, kisha tutoe hii ng'ombe msituni. Ni pahali pagumu, lakini tulifaulu kuleta hizi ng'ombe. Mikora ambaye tunatafuta imesumbua wananchi. Tunasema ya kwamba tuko pamoja na nyinyi na hatuendi kusimamisha hii kazi. Tutafanya hii kazi mpaka tumalizane na nyinyi kutoka msituni. Tuko pamoja na county commander wa Baringo, tuliongea na yeye jana, tukakubaliana ya kwamba hata zile shule ambapo watoto hawaendi shule, tumepanga polisi yetu wawe wanaangalia, na tunaambia wazazi waambie watoto na wapeleke watoto shule, wasije wakasema ya kwamba wameshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu ya barabara asipitiki, kwa sababu ya mikora. Na pia nitaongezea nikisema kwamba wazazi wale watoto wao hawako nyumbani, wako msituni. Maana hii hao wanaiba ng'ombe ni vijana katikati ya miaka 22 na mpaka 32. Tutaanza kutafuta wazazi sasa, tukuulize kwamba watoto wako wako wapi? Mbona wewe unakaa peke yako? Watoto wajanga kabisa wako na bunduki msituni. Hiyo hatuwezi kubaliana nayo kama serikali. Na hii area yetu tutaamua ya kwamba ikiwa wewe mwenyewe hutaki kabisa watoto wako waende shule, basi toa watoto msituni, wasiwe wanasumbua watu. Katikati ya hiyo operation tayari tumerecover bunduki 72 Baringo na Laikipia na risasi kadhaa kutoka mikononi mwa mikora. Mi nitawaambia ya kwamba msipowacha hiyo kazi, tuko pamoja na nyinyi mpaka mwisho. Hatuwezi wacha tu ati mnakuja tu mnachukua ng'ombe kwa sababu mko na bunduki mikora msituni. Hiyo yote tutamalizana nayo, na hii multi agency operation itaendelea mpaka tuhakikishe tumetoa bunduki zote na mikora yote msituni.